Kwa mwaka 79 palifanyika kitu kilichoitwa uvamizi uliotokea sehemu za Soviet Union. Ni dola ambayo leo haipo tena, lakini tuseme Urusi kwa lugha nyingine, lakini kipindi hicho ilikuwa inaitwa Soviet Union na ilikuwa ni dola kubwa sana, ilikuwa inatisha duniani. Ilikuwa watu wengine wakisema ina nguvu kuliko hata Amerika yenyewe, yani kwa zana walizokuwa nazo, na watu walikuwa wanaiogopa sana kusimama mbele ya dola kama hii ya Soviet Union. Ilikuwa imekusanya manake masafa au yani maeneo yalikuwa ni makubwa sana, manake ni dola pana sana, halijawahi kutokea. Kwa hivyo Soviet Union walikwenda kuivamia Afghanistan na kuitafuna na kuifanya ni katika makoloni yake mwaka 79. Lakini pale pale Afghanistan pakasimama vijana kwa ajili ya kutaka kuikomboa nchi yao. Hawakuridhika na uvamizi wa Soviet Union, na waliamini kwamba tukishikana sisi na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna nguvu yote duniani itakayotushinda ikiwa tutapata nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tutasimama. Kwa hivyo wakasimama watu waliokuja kujulikana baadaye kama mujahidin. Yalikuwa majina mengi sana kipindi hicho. Kuna majina ya Abdurabbi Rasul Sayyaf, kuna majina ya Gulbuddin Hekmatyar, kuna majina ya Yunus Khalis, kuna majina ya Jamilur Rahman, kuna majina ya Burhanuddin Rabbani. Ni miongoni mwa majina yaliyokuwepo kipindi hicho waliokuwa wakiongoza harakati kama hizi za kupambana na Soviet. Lakini pia sambamba na hawa kusimama kupambana na kukomboa nchi yao, kuna kitu kilichotokea kipindi hicho vile vile, yani miaka 80 kwenda mbele mpaka miaka 85 86 huko. Na kitu nyewe ni kwamba Marekani kuona kwamba hawa wanapambana na Soviet, na kwa wakati huo adui mkuu wa Marekani kinje, wallahu alam, ndani hatujui, nasema kinje, adui mkubwa wa Marekani wakati huo ilikuwa ni hii Soviet Union. Marekani kwa upande mmoja na Soviet Union kwa upande wa pili, kwa takriban miaka 40 nyuma, yani kuanzia baada ya vita vya pili vya dunia, wamekuwa hawa ndio wale walikuwa wakiitwa bipolar system. Bipolar system manake ni nidhamu ya makundi mawili dunia, kwa maana dunia ilikuwa imegawika kwenye makundi mawili. Nchi zote duniani zilikuwa ziko kwenye makundi mawili, ima uko kwenye kundi hili ama kundi lile. Kwa lugha nyingine, liko magharibi ama liko mashariki. Magharibi kwa maana Marekani na watu wake, mashariki kwa maana Soviet Union na watu wake. Hata huku kwetu Afrika pia nchi zilikuwa zimegawika hivyo hivyo, yani nchi nyingine ziko za upande wa magharibi, nyingine ziko upande wa mashariki. Hata hapa kwetu Afrika Mashariki vile vile na sisi tulikuwa tumegawika, yani Kenya ilikuwa iko upande wa magharibi na Tanzania ilikuwa upande wa mashariki kipindi hicho yani. Kwa hivyo kila mahali palikuwa pana vitu kama hivi vinafanyika. Kwa hivyo hawa wawili ndio waliotengeneza kitu kilichoitwa vita baridi, Cold War, kuanzia mwaka 1945, yani baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa wamekuwa wakipambana vita vilivyokuwa vinaitwa proxy war. Proxy war maana yake ni vita kwa niaba au vita kwa wakala. Yani huko pembeni kunatokea nchi mbili zinapigana, lakini kiuhalisia ni Marekani na Urusi wanapigana pale, lakini Marekani anamtumia huyu na Urusi anamtumia yule mwingine. Kwa hivyo kuna piganwa pale, inaitwa proxy war. Mfano wa vita kama hivi ni vita vya Korea, ambao ndio vita vya kwanza vilivyokuja baada ya vita vya dunia vya pili. Kwa hivyo Korea pale palipiganwa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea Kusini kwa maana ni Marekani, Korea Kaskazini Soviet Union. Baadaye kupigana tena vita vya Vietnam vile vile, Vietnam ya Kusini na Vietnam ya Kaskazini. Vietnam ya Kusini kwa maana Marekani na Vietnam ya Kaskazini kwa maana Soviet Union pamoja na Wachina na wapambe wao. Pia pakapiganwa vita hata huku sehemu za Arabuni, Yemen pale kulikuwa na Yemen ya Kusini na Yemen ya Kaskazini, hivyo hivyo.
Lakini Yemen ya kusini ndio ilikuwa Soviet, Yemen ya kaskazini ndio ilikuwa Waamerika. Ujerumani kulikuwa kuna Ujerumani mbili, kuna Ujerumani ya magharibi na Ujerumani ya mashariki. Ujerumani ya mashariki ni Soviet Union, Ujerumani ya magharibi ni wa magharibi yani. Kwa hivyo kila mahali palikuwa na vitu kama hivi. Ukaenda Angola pale, yani na mara nyingine kama si nchi kwa nchi zinapigana, basi nchi moja, yani serikali ile uko madarakani na wapinzani wanakuwa ni proxy war vile vile. Kipindi hicho Angola, serikali ya Angola ilikuwa ni Soviet, lakini wale walikuwa wanataka kuiangusha walikuwa ni Waamerikani. Kwa hivyo pamepiganwa vita vingi sana katika dunia mzima, Afrika, Asia, Amerika Kaskazini, Amerika ya Kusini na sehemu nyingine mbalimbali. Sasa hawa Waafghani walivyokuwa wamesimama kutaka kupigana na Masoviet ama walivyokuwa wanapigana, Waamerika kaona pia hii ni fursa kwa wao kwenda kurambisha mchanga pua ya Masoviet. Kwa hivyo wakajikita upande wa hawa mujahidin. Kwa hivyo ikawa kipindi hicho kwa upande wa Amerika, yani neno mujahidin ilikuwa neno zuri tu, na ilikuwa neno linakubalika, na ilikuwa ni neno ambalo inafaa watu waende wakaunge mkono na wasaidie. Wao wenyewe Wamarekani wakawa wako tayari kwenda kuwasaidia hawa mujahidin, kwamba hawa mujahidin ndio wakombozi na hawa mujahidin ndio wanaoweka mipaka ya tamaa nyingi za Masoviet kutaka kuvuruga dunia. Hizi kwa ni kauli za Marekani. Na Marekani ilitaka wapambe wake na washirika wake hasa upande wa nchi za Kiislamu wawe pamoja katika kuwasaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo kipindi hicho nchi kama Pakistan, nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Kuwait, yani nchi nyingi sana ziliunganishwa sehemu moja kwa ajili ya kwenda kusaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo miaka 10 ya vita vya Afghanistan, hatimaye mujahidin hawa wakaibuka na ushindi. Kila mmoja anasema sababu ya ushindi. Kwa upande wa Amerika wenyewe wanasema wameshinda kwa sababu silaha walizozipeleka ni kwa silaha kali sana. Warusi na Masoviet walikuwa hawawezi kuzifahamu silaha kama hizo, na walikuwa wanapeleka pesa nyingi sana kupitia kwa mawakala wao nchi za Kiislamu au za Kiarabu zilizokuwa tajiri. Kwa upande wa mujahidin nasema walishinda vita kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kullin, vita viliisha mwaka 89 mwisho mwisho, na viliisha kwa jeshi la Soviet kutoka pale nchini Afghanistan, ambao ndio ilikuwa matakwa makuu ya hawa mujahidina, jeshi la Masoviet litoke. Kwa hivyo 79 liliingia, 89 likatoka. Miaka 10 ndio umri wa jeshi la Soviet kukaa pale Afghanistan na kufanya yale walioyafanya. Kutoka kwa jeshi la Soviet maana yake ni ishara kwamba wameshindwa vita, kwa sababu hawajafika lengo waliosema wamekuja kulikamilisha pale. Lakini ni siku chache tu baadaye, kwa sababu 89 kwa ndio mwisho mwisho kuingia mwaka wa 90, basi dola la Soviet likasambaratika lote. Mwaka wa 90 hapakuwa tena na dola linaloitwa Soviet Union. Sasa liko kwenye kumbukumbu za historia tu basi, ndio maana mimi nazungumza historia tu sasa. Lakini kwa kizazi cha sasa waliozaliwa mwaka wa 90 kuja juu, wao hawajui dola inayoitwa the Soviet Union ama USSR ilivyokuwa ikitisha, hawajui, isipokuwa wale wanaokwenda kusoma katika historia ndio watapata somo kama hili. Kwa hivyo dola lote likasambaratika miezi tu baada ya wao kutoka pale Afghanistan. Sasa katika hikaya hii niliyoizungumzia ya 89 mpaka ya 79 mpaka 89, na kilichofanyika baada ya jeshi la uvamizi kutoka ni kwamba ile dola yao ilikwenda kusambaratika. Hapa naweka swali mimi sasa, baada ya miaka 20 sasa ya kuanzia 2001 mpaka 2021, jeshi la uvamizi la Amerika lililokwenda pale pale Afghanistan kama lilivyokwenda jeshi la Soviet pale, kwa matokeo ya jeshi la Soviet lilivyotoka, Ni siku chache tu baadaye Soviet ilisambaratika. Suala hapa naweka, kwa kutoka jeshi la Amerika Afghanistan bila wao kufika malengo waliokwenda kuyatekeleza pale, sababu lengo lilikuwa ni kwenda kuitoa serikali ya Taliban. Leo serikali ya Taliban ile ile ndio hii imekuja. Suala linasema tutashuhudia tulichokishuhudia msambaratiko wa Soviet Union, yani leo Marekani nao inakwenda kusambaratika. Tuko mwaka 21. Soviet walipotoka 89, 90 walisambaratika. Marekani wanatoka 21, 22, tutashuhudia kwamba Amerika inakwenda kusambaratika mwaka 2022.